Hello guys, how are you? Naitwa Teacher Kidaha, karibu tena katika chaneli yetu ya YouTube. Leo nimekuandalia somo linalohusiana sana na neno may. May tumekuwa tukiitumia sana na mara nyingi hili neno linatumika katika namna fulani ya kuomba kitu fulani. Yaani ni kama unapotumia may kuna option kwamba mtu anaweza akakataa au akakubali kile ambacho unamuelekeza au unamtaka afanye. Kwa mfano sentensi ya kwanza hapo juu kwamba may I go, naweza kwenda. May I go, naweza kwenda. Kabla sijaendelea, kama ni ndo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu, basi nakuomba usubscribe kama utalipenda somo kama hili, naweza kulike ili kupata pia mwendelezo wa masomo kama haya kila tunapo ya upload au tunapo yaweka katika chaneli yetu. Bila kupoteza muda tutaanza na sentensi ya kwanza, may I go, naweza kwenda. Ya mtu anaweza kukubali, yes you can go. Okay. Oh yes you may go. May I go? May I come? May I play? Kwamba naweza kucheza au naweza cheza. May I call him? May I call him? Naweza kumpigia au kumuita. Okay, call inaweza ikawa labda kumpigia kwa simu au kumuita, kama kumuita. Yani unamuita mtu labda pengine yuko mbali kidogo, kwa hiyo unaweza kutumia pia hiyo call. Kwamba call him, muite, inaweza kwa simu au kwa mdomo kwamba fulani njoo. May I see you? Naweza kukuona. Okay. May I see you? Naweza kukuona. Okay. May you come today? Unaweza kuja leo. May you come today? Au mnaweza. Inaweza kawa unaweza au mnaweza. Kwa sababu you inaweza ikawa ni wewe au nyie. Okay. May we chat now? Tunaweza kuchati sasa hivi. Kama labda ni unaweza upo free, utamwambia yes, we can chat or we may chat now. Okay. May I ask you? May I ask you? Kwamba naweza kukuuliza. Yes, you may ask me. Utamwambia kwamba ndio, unaweza ukaniuliza. May I come in? May I come in? Kulikuwa na I hapo kwenye kabla ya come. Sentence ya chini kabisa hapa. May you come in? Ilikuwa ni you. May you come in? May you come in? Kwamba unaweza kuingia. May you, kwa sababu unaweza, tunatumia you. Kwa kulikuwa na neno you hapo kwenye baada ya may. Sentensi ya mwisho hapa chini kwamba may you come in, unaweza kuingia. Thank you guys for watching this video. Asante kwa kutazama hii video. Karibuni sana au karibu sana. Usisite kusubscribe ili kupata mwongozo au kupata miendelezo ya masomo kama haya kila tunapoyaweka. Thank you. Goodbye.